Safari ENT.
Yes, let's put it on kama kaa tuna chill hapa kuhakikisha kwamba tunakupa zile story kali kupitia Safari ENT. Tushakok, tushajipanga, ni mwendo wa kulipua tu mastori yote ambayo yanapatikana in and out. Twenzetu paka pande za Nyasubi, Nyasubi ndani Mbanyu, tunakutana na mchizi ambaye anaitwa Nacha Awesome. Ni moja kati ya washikaji pia ambao wanafanya harakati za muziki wa hip hop. This time around jamaa ametochea mkwaju wake mpya una sound kwa jina la My God. Sasa jamaa anataka tumrudie Mungu kupitia kipindi cha Hip Hop Character ya Safari FM. Nacha Awesome alizungumza mengi kinoma na exclusive kibao. Nini maana kuja na idea na kuletea ngoma ambayo ina sound kwa jina la My God?
Mi napenda kufanya vitu ambavyo viko nje ya box. My God, nilifikiria sana siku nyingi nitumie nafasi hiyo kuexpress feelings zangu, lakini pia kuexpress feelings za watu mbalimbali kuhusu matatizo wanayoyapitia, dharau, masimango na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikataka nifanye wimbo ambao niko naongea na Mungu wangu, yani kama naongea na Mungu ana kwa ana, lakini sijiongelee tu mambo yangu, naongelea pia mambo ya watu wengine, na namshukuru Mwenyezi Mungu umeweza kuwagusa watu kwa muda mfupi sana.
In case you don't know, mchizi ambaye amehusika kwenye swala zima la production, mchizi anafahamika kwa jina la Ghost Kifaa. Back in the days ni mwanae ile ile ni kutoka pande za Nyasubi, na ana feel proud kufanya kazi na mshikaji ambaye anafahamiana since day uno ama since day one.
Nimeamua kufanya kazi na producer mpya, sio mpya kwenye kufanya naye kazi, kwa sababu hata kazi zangu zilizopita yeye huwa anatumika kunirekodi kazi kama Hadithi, wapi, manelewa, ni kazi ambazo yeye amerekodi, lakini this time around kafanya kila kitu. Ni anaitwa Ghost Kifaa. By the way, nina furaha kwa sababu ni producer mwanangu, studio ya mtaani kwangu Nyasubi, nimerekodi Nyasubi, studio ambao mimi ndo nimeanzia harakati zangu za muziki toka nasoma. Kwa hiyo ni mwanangu na nina furaha sana, kafanya kazi nzuri na kubwa, watu wameipenda.
Shout out kwa Nacha. Ebane, usimsahau mchizi, hapo ndio imesound penyewe.
Safari ENT.
Let's put it on mpaka pande za mtoni kama kata na kutana binti ambaye of course headline kama zinamhusu yeye sasa hivi baada ya kupambwa kupitia jarida la British Vogue la toleo la mwezi wa 5. Ameongelea mambo ya album pamoja na mpango wa kupata watoto. Yes, sasa huyu binti anafahamika kwa jina la Bad Girl Riri Rihanna kama kaa. Once again tumekutana naye kwenye Safari ENT. So ameongelea mipango yake ya miaka 10 ijayo. Tunapozungumza sasa hivi anamiliki miaka 32. Amezungumza vitu ambavyo pindi akifika miaka 42 atakuwa ameshafanya ama anatarajia kufanya. Kama ufahamu, Rihanna amepanga kuwa na watoto wawili au wanne hivi. Amepanga kuwapata hata kama akiwa single, ana plan za kupata mtoto ama watoto. Sijui ni nani ambaye litamdondokea Zari la mentari, I don't know. Naomba tumnukua. Kama nikiwa na umri wa miaka 42 nitakuwa nimezeeka. Nimepanga niwe na watoto watatu au wanne. Lakini pia alipoulizwa kuhusiana na swala zima la album alisema hivi, siwezi kusema lini nitaachia, lakini nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote. Sitaki album zangu ziwe na mandhari ya aina fulani. Hakuna sheria, hakuna muundo, kuna muziki mzuri tu na nikiukubali nitautoa. Hiyo ni moja kati ya story kubwa ambayo of course watu wanaendelea kuifurahia kwa sababu linapotaja swala la album ya Rihanna R9, kila shabiki wa Rihanna huwa anaenjoy kwa namna moja ama nyingine kuweza kuona muziki mzuri kutoka kwake ambao watu wameumiss, wanausikilizia hivi any day anytime, bomu litalipuka kutoka kwa Bad Guy Riri. So take a chill pill.
Safari ENT.
Moja kati ya story kubwa pia ambayo imekiki worldwide ni story ambayo ime break the internet, story ambayo inamhusisha mshikaji wetu ambaye anaitwa Future. Huyu ni rapper kutoka nchini Marekani. Ameamua kufanya kazi poa kinoma. Moja kati ya kazi ambayo anafahamika nayo na ambayo ilifanya poa inaitwa Mask Off.
Mask on, mask on, mask on, mask on, mask on.
Sasa kupitia Mask Off, jamaa ameona bora acheze na fursa na ameamua sasa kuja na campaign ambayo ameipa jina la Mask On, vifunika uso aka masks kwa hudumu wa afya na ugonjwa wa corona nchini humo, of course ni Marekani. Future kupitia taasisi yake ya Free Wish Foundation ameona kuna ulazima wa kusaidia wahudumu wa afya kwa kuwa ni kundi lililopo kwenye hatari zaidi katika kipindi hichi cha mlipuko wa ugonjwa wa corona. Sasa hiyo ndio moja kati ya project ambayo anakuja nayo mshikaji wetu ambaye anaitwa Future.
Safari ENT.
Leo ni siku ambayo tunafunga mwezi eh? Si mbaya pia tukikupa addition na story nyingine tarehe 31 ya mwezi wa 3 2020 double 20. Yes, sasa hii ina sound dope kinoma. Tume dig deeper, tume drill chini kabisa na tumekutana historia ambayo inamhusisha mshikaji wetu ambaye sasa hivi ni marehemu. Jamaa anafahamika kwa jina la Nipsey Hussle. Siku tarehe 31 mwezi wa 3 kila mwaka dunia inatimiza mwaka mmoja tangu tulipompoteza rapper Nipsey Hussle ambaye alifariki kwa kushambuliwa na risasi nje ya duka lake la nguo inaitwa The Marathon jijini Los Angeles, Marekani. Nipsey Hustle ambaye jina lake halisi ni Ermias Asghedom alikuwa ni mjasiriamali ka hustler wa kitaa na rapa Marekani na mwenye asili ya Eritrea. Nipsey Hussle aliacha watoto wawili. Kipindi cha uhai wake Nipsey Hussle aliacha mixtape kadhaa, Bullets and Got No Name Series, The Marathon, The Marathon Continues na Crenshaw. Na Februari ya mwaka 2018 kwa kushirikiana na Atlantic Records aliachia albamu yake ya kwanza ambayo inaitwa Victory Lap. Mtuhumiwa wa kwanza wa mauaji yake Eric Holder Jr yuko gerezani County ya Los Angeles akisubiri kesi yake inayotarajiwa kuanza mwishoni mwa mwaka huu. Kesi zimecheleweshwa kwa sababu ya kufungwa kwa mahakama kufuatia mlipuko wa coronavirus. Nipsey Hussle ni mshindi wa tuzo mbili za Grammy, Best Rap Song Performance kupitia wimbo wake unaitwa Higher wa DJ Khaled, pamoja na tuzo Best Rap Performance kupitia wimbo wake ambao unaitwa Ranks in the Middle, ambayo zote alishinda baada ya kifo chake. Yo, big shout out, asante sana kwa kuitazama Safari ENT na kuzifuatilia ile deep kila tukipandisha na kopo good sana. So endelea kubaki as a family. Welcome to the big family. In case bado hujajoin na sisi, tuzetu pale kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia pita pita na malike comment tuachie, tutakuja kusema nazo. Lakini kwa mastori mob zaidi usisite kutembelea kwenye akaunti yetu ya Instagram ambayo inatumia jina la Safari ENT underscore updates ili uendelee kushiba madini haya con deep nondo ambayo na drop every day. So don't miss that. Sawa bana, mimi naitwa Leto Matwani, Matwize the Brand TZ, alongside my main ambaye huyu hapa anaitwa Raximo, ndo moja kati ya wajomba ambao wanachezesha hivyo vitu ambavyo unaviona nkali umetisha again.
Safari ENT.